Kula hawaogopi afu upo kwenye ubaya ubwela.
Yeah, of course ni event tu ya football, eh? Football event, kila mtu anaruhusiwa kuingia kwa wakati wote ule.
Kitu gani kimekuvutia sana? Maanake najua nyie shughuli yenu kesho.
Kwa kawaida kwanza mimi ni mpenda mpira. Kwa hiyo kwa kupenda mpira ni vizuri pia uangalie wapinzani wako. Wapinzani wako wana perform vipi. Kutokea hapo na wewe unapata kuona. Kwa sababu nikikwambia uulize washabiki wote wa Simba, wachezaji wao watatu wapya waliosajili, naamini hakuna anayemfahamu mwingine.
Watu wanawajua lakini.
Majina nayo anamjua.
Umeongozana na ubaya ubwela hapa, labda asaidie kututajia. Njoo usaidie kututajia. Njoo, mbona anaogopa timu yake.
Yeye mwenyewe bado hajawajua, tutakuja kuangalia kwa pamoja.
Leo umekuja kuwasoma vizuri tarehe 8 wasikupe tabu.
Pasi na shaka.
Nani ambao leo wanatamani kumuona sana, manake amekuwa wakiongelewa kwa wamejificha Misri ila waoneshwe.
Kwa Simba inavyoonekana wamechagua sana vijana wadogo. Ukiangalia kwenye rate ya usajili. Lakini moja ya mtu ambaye natamani kumuona, jina lake simfahamu vizuri lakini anatokea Zambia. Nilimwona, yes, Mutale. Nilimwona kwenye mechi mbili tatu, kwa kweli winga yule kidogo amechangamka. Nataka nione ile test inaendelea ama ilikuwa tu ni fluke wanasema.
Mwemko.
Mwemko. Yeah.
Kwa nataka umuone kama yaliyomo yamo.
Of course. Na wengine wengine wapya tuweze kujua. Unajua huwezi jua. Wachezaji wanaweza wakaja kwa njia ndogo lakini wakaja kuwa wakubwa kama Max Nzengeli alikuja bila kutambulishwa kwa kutisha sana. Kwa hiyo tuone je, damu changa inaenda kwa spidi hiyo?
Kibu Denis karejea nyumbani. Na za ndani zilikuwa mnataka mumtambulishe. Bana last man atatambulishwa.
Hiyo ni za ndani hizo. Lakini nao wamerudi sasa na tunatumai tuone itakuwaje. Lakini hivyo ndivyo ilivyo.
Hivi hii inayofanya Simba anaofanya kuwa hawamwamini Ally Salim mpaka usajili kipa mpya.
Nadhani kuna point Ally Salim ni kipa mzuri sana, lakini ni incoming. Ni kipa ambaye tunatarajia atakuwa bora kwa miaka ijayo. Lakini kwa sasa kuna wakati pressure huwa inamshinda kwenye baadhi ya matukio. Yes. Thank you.
Naam, hao ni mashabiki wa ubaya ubwela wekundu wa suka wakitia timu hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Unaona akiwa na vibe la kutosha sana hilo. Wakitokea mbali sana. Vibe ni kubwa. Washabiki wekundu wa Msimbazi Simba hawa wakiwa na furaha kuelekea kilele chao cha Simba Day leo hapa wakihitimisha. Vibe ni kubwa. Mashabiki kutoka Msuka Dar es Salaam, wekundu wa Msuka ndio wamewasili sasa hivi hapa kuja kuwapa timu yao support. Ubaya ubwela hawa. Washabiki ni wengi wamejitokeza kwa wingi sana hapa kuhakikisha wasuka hao kutoka Tabora hiyo. Naam, bado tunaendelea hapa kukuletea maoni ya washabiki waliojitokeza hapa. Bado sana, jambo bado, jambo bado kwa asilimia kubwa washabiki. Mara tumemnasa waogopi. Mambo vipi?
Poa poa.
Kwema kabisa.
Kwema.
Shughuli yako leo nini kilichokuvutia kuja uwanjani?
Mpira ni sehemu ya mchezo. Kwa hiyo ni burudani, tunatafuta undugu, urafiki. Kwa hiyo hainaga ubaya.
Au unakuwa kama Gamondi unakuja kuangalia alafu
Hamna, mimi naangalia burudani tu.
burudani kabisa.
Mimi burudani tu.
Mchezaji gani ambao walikuwa wanamtaja unatamani leo kumsikia, wanamsema vizuri, wanatamani kumuona kabisa?
Debora, Debora. Debora.
Debora?
Yeah.
Taja jina lake lote bana.
Ila Fernandez. Sawa.
Ana hatari huyo.
Kidogo anajua.
Mutale alikuwa anasema anakimbia sana.
Mutale sijamuona.
Hujamuona hata alivyocheza na Simba na Power Dynamos kule Zambia.
Hapana, bado sijamuona.
Okay, shukrani. Akisema Mutale hajawahi kumuona kwenye maisha yake yote. Na amekanusha kuwa akimbii wala nini. Yeye anamtaka kumuona Debora ambaye Fernandez ambaye ana hatari sana. Ni hatari. Washabiki hawa wekundu wa Msimbazi Simba wakiingia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na sisi tumemnasa mmoja hapa. Mambo vipi shehe? Mambo vipi?
Safi safi.
Kwema?
Safi kaka, safi.
Heri kabisa.
Kama kawaida, ubaya ubwela.
Wapi hiyo?
Morogoro mjomba.
Mjikasoro maji ya bro. Kitu gani kimekuvutia leo?
Ubaya ubwela.
Naona mama Samia.
Umo umo umo.
Uko naye.
Vibaya sana.
Huwezi ukamwacha.
Simwachi.
Kwa hiyo tukio kubwa kama hili.
Simwachi, simwachi.
Mmemsajili bana kipa mwingine, Alisali mwamwamini baada ya Ayubu kuumia.
Tuna mashindano makubwa kaka. Lazima tuwe na wigo kidogo yani. Yani lazima.
Kwa ile wigo.
Yani tunaleta mafundi wengine yani.
Wana hatari.
Hatari.
Ila Mutale nasikia anakimbia huyo.
Umemsikia Ahmed alivyozungumza?
Anasema anakimbia sana.
Jiala hatari.
Akisema Mutale ana hatari. Anakimbia sana. Naam, ni washabiki. Naam, huyo ili ni tawi la Masuka likifika hapa Tabora hii ndani ndani kule. Kitambo sana hii. Washabiki wekundu wa Msimbazi Simba kama ilivyokuwa ada wanaingia sasa. Naam, naona washabiki hawa wekundu wa Msimbazi Simba hawa wakiingia na gate pass ya gari wanaingia moja kwa moja uwanja wa Benjamin Mkapa. Wamefika Benjamin Mkapa. Niko na shabiki mwingine hapa wekundu wa Msimbazi Simba kajitokeza, yeye ataweza kutupa maoni yake mawili matatu. Mambo vipi?
Poa poa.
Kwema.
Kama mnavyotuona.
Mabadiliko ya leo na siku nyingine yako wapi?
Umetuona kuanzia saa 2 na yaani saa 2 kamili geti inafunguliwa, uwanja tayari umejaa. Mashabiki kama wote kama mnavyowaona, hakika Simba Day ya msimu huu imeitika na ile slogan ya ubaya ubwela.
Kitu gani ambacho leo unataka ukaone surprise?
Surprise yangu ni kuona.